Kumekuwa na changamoto ambazo wengine kule nje wanajiuliza, wanasema hawa ni vipi walivyoweza kumanuva katika hizi changamoto ambazo wamezipitia. Makokha, ni changamoto zipi ambazo mmezipitia katika hii fani ya usanii?
Kwa kila kazi iko na changamoto yake, na huwa tunasema usipovumilia pia na ile discipline, then hautaweza kutoboa. Discipline tu. Changamoto ni kuwa ya kwamba hata uwe umeandikwa wapi, kwa benki wapi, mahali yoyote ile, lazima tu uwe na ile changamoto ya maisha.
Changamoto.
Yes.
Alafu pia mimi husema na sitasahau kumtaja huyo mzee marehemu Peter Lukoe.
Yes.
Huyo mzee alikuwa na maneno ya busara sana katika maisha yetu. Wale ambao walimsikiza wako pahali, maana huyo mzee alikuwa ni mzee ambaye ni church elder na alikuwa atushauri mambo kulingana na kibibilia.
Ni kweli.
So wale ambao tulifuata maagizo yake tunashukuru Mungu, maanake alikuwa atuambia maisha vile yalivyo. Huwezi amuka siku moja ati umepata pesa nyingi, ni safari, ni safari.
Ni safari. Ni kweli.
So akawa atuonesha, akawa atuweka discipline kwa akili yetu ya kuvumilia.
Mambo ya kuvumilia, na pia katufunza ya kwamba ukipata 10 kula
Kuvumilia,
Weka, yes.
5, weka 5. Sababu mara nyingi wewe unapata ile kidogo umepata, unasema hii ni kidogo sana, unaingia kwa baa unakunywa yote,
Kunywa yote.
unakunywa yote.
ama unaingia katika anasa za ulimwengu. Most of the times artists tuko na shida ya kwamba sisi ni entertainers, eh? Tuna entertain watu mpaka inafika pahali tunasahau, tunaanza kujientertain.
Yaani hatujui boundaries
Lazima tujue.
like personal life na hiyo character. Usichanganye hiyo mambo mawili unapotea.
Utapotea.
Maanake utaenda kwa baa, watu wanataka uwe ondie kwa kununulia pombe. Unaona wanakuharibu. Hakuna kusaidia, kusaidia na kusaidia.
Na Ondiek, pengine utueleze kuhusu, tunafahamu kwamba Gibson ana maradhi na anahitaji kupata matibabu, na kwa sasa kuna harambee ambayo mmeipangia hapo Charter Hall tarehe 11 mwezi huu wa Juni. Ondiek, wewe ndio chairman, naelewa.
Mimi ndio chairman.
Kuna matangazo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa KBC. Lakini kwa manufaa tu ya mtazamaji, pengine kufikia sasa mmefikia wapi, hali ya Gibson iko vipi, na pengine kimchango ama mipango inaendelea vipi katika safari ya kutafuta matibabu kwake Gibson?
Okay.
Yeah.
Kuhusu ndugu yetu Gibson, amekuwa akiugua huu ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, lakini amekuwa akiumanage vizuri, lakini kama tunavyojua kuna ile vile ugonjwa ufanya zingine na kwa ina advance inafika pahali ugonjwa wa kisukari ama diabetes, kuna wakati unapata ya kwamba ina affect vital organs, na sana sana huwa inaguza vitu kama figo namna ile. Kwa hivyo ilifika wakati mwaka uliopita Gibson akajipata iko hali mbaya sana, hata alikuwa hajui ni nini. Maana hata tukitoka hapa KBC yeye alikuwa yuahema sana na alikuwa anasikia yeye ni mgonjwa. Kwa hivyo alipitia hospitali na bado kujulikana haraka. Na sababu ni wakati ile ilikuwa ni mambo ya corona, alipoenda hospitali, kitu ya kwanza walipopigwa x-ray waliona maji mengi sana kwa kifua na mwili. So kitu ya kwanza waliona ni kana kwamba ako na nini? Ako na COVID. So akawekwa kando. So kuwekwa kando, baadaye ndio aliporudi COVID test inatoka negative, wakapima ya pili negative. Ndio daktari akasema vile naona hii maji ni mengi na huyu mgonjwa amekuwa na historia ya diabetes, ningelipenda kitu ya kwanza mtukubalishe nyinyi familia. Wale tulikuwa pale wakatuuliza kama tunaweza kubali afanyiwe dialysis kusave zile figo zake. Na familia wakawacha wamesign, mke wake akaacha amesign, na Gibson akafanyiwa dialysis ya kwanza, na baadaye wakafuatilia na wakaendelea kufuatilia kabisa, ndio hapo alipoweza kupata ya kwamba figo zilikuwa zimefail. Na tangu siku hiyo imekuwa ni safari mrefu sana, maana kuna dialysis ambayo amekuwa akienda mara mbili kwa wiki, na hiyo yote inagharimu familia yake, na amekuwa akienda twice a week, lakini saa hii kama vile tunazungumza anaenda mara tatu.
Mara tatu.
So unaona in a way the family, because every dialysis unarudi into your pocket you pay like over 10,000 ama hata zaidi, sababu kuna mambo ya usafiri ukienda hospitali kurudi nyumbani, na kuna pesa ambayo unahitaji kulipa pale hospitalini.
Yes.
Hata ingawa yani unapata kuna pesa ambayo inatumika mingi sana.
It's almost 60 kuendelea hapo.
Na sasa tukaona ya kwamba tulipopata mmoja wa familia Walipopimwa at least angalau mmoja akapatikana anaweza mpatia babake figo, tukaona kuanzia sasa tunaweza sasa jipanga tufanye mambo ya nini ya fundraising ili tuweze kujua huyu mwenzetu ataenda vipi katika hii kidney transplant.
Yeah. Yes.
Sasa kitu moja ningependa kueleza Wakenya ni ya kwamba kuna wengine maybe wakisikia tukitaja maybe milioni 6 wataona hiyo kiwango ni kama iko juu sana, lakini ukweli ni kwamba surgery peke yake bila hujaongeza mambo mengine itakula zaidi ya milioni 2, na surgery yenyewe inafanyiwa hapa Kenya, itafanyiwa Eldoret. Kuna hospitali inaitwa Mediheal ambao wako na branch Eldoret, na kuna madaktari ambao kutoka India. Kwa hivyo in other words they are bringing India to Kenya. So wale madaktari wanatoka India, badala Gibson kwenda India, wale madaktari ni wanakuja wanakuwa Eldoret. Na kwa kusema kweli ukilinganisha Eldoret na kwenda India, unaona pa ni karibu.
Ni rahisi.
Alafu kitu kingine kama ni malazi pali wale watakuwa wamempeleka, unajua atakuwa ameenda na mtoto wake na atakuwa ameenda na mke wake na maybe watu wengine wa familia ambao watakuwa pale na yeye. Itakuwa kama ni kukaa kwa hoteli itakuwa sio the same na kwenda kukaa pale India. So mambo inakuwa ni rahisi kidogo. Alafu kitu kingine ambayo ningependa kuwaeleza Wakenya ni ya kwamba baada ya kufanyiwa huu upasuaji, na tuko na imani ya kwamba inaenda kufaulu katika jina la Yesu, maana kuna Mungu ambaye tunayemwamini.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Yes, yes.
Baada ya kutoka kuna madawa ambayo inambidi Gibson atakuwa anatumia kila siku for the rest of his life, yani maisha yake yote atakuwa anatumia hao madawa. Na yale madawa atakuwa anatumia kwa mwaka ya kwanza, haya madawa ni ghali mno. Mwaka wa kwanza na wa pili, haya madawa ni ghali mno. Unapata ye mwenyewe hawezi kugharamia yale madawa, itakuwa shida. And so hospitali already imepatiana directive, imesema kabla mpeleke kufanyiwa upasuaji lazima wanataka kuona bank statement yake iko vipi.
Iko vipi?
Ako suppose kwenda June or latest first week of July.
July.
So you can just imagine we need money ikiwe pale kwa account ili hata wao wakuwe na confidence ya kwamba kimpeleka theater atakapotoka madawa ambayo itamstiri wakati ule ambao na atakuwa ile anti rejection ili kile kiungo tena kisifeli, so at least kunahitajika hela. Sasa katika ile hali ni kwamba tumeweka harambee ambayo itakuwa tarehe 11 mwezi wa June pale Charter Hall,
Kunahitajika hela.
Charter Hall.
ama wengi wanapajua kama City Hall.
Yes.
Hapo ndio tutakapokuwa kuanzia saa 8 tutakuwa na hiyo fundraising mahali pale, na pia tuko na paybill ambayo ni 247 247 na account ni 777626. Hiyo ndio akaunti yake ambayo unaweza tuma pesa zako. Hii ni account rasmi ya medical ya Gibson Gathu Mbugua. Tumsaidie baada ya kutoka matibabu ndio aweze kuendelea na yale madawa ambayo atahitaji kutumia for the rest of his life.
Yeah. Yeah.
Ukweli ni kwamba mwezi kuwa mnakuwa na fundraising kila wakati.
Kila wakati, ni kweli.
Ni kweli.
Saa unapata ya kwamba sio kazi rahisi kwake na jamii yake, na already ile mwendo ametembea, kama sasa kufanywa hiyo kupima kila wakati amekuwa akienda Mediheal kwenda kupimwa. Kuna vipimo vingine ambavyo amekuwa akienda ambao sisi kama kamati tumekuwa tukigharamia. Unapata kwenda mara moja kama ile ameenda ile ya mwisho alilipa 100,000 na kitu.
Yes.
Kuna ile ingine lazima dota yake sasa angeenda sasa confirmation ile ya mwisho tena hela kama zile, maana lazima ukuwe very sure ya kwamba kile kitu anaenda kufanya kwamba Gibson ako in the good condition, na ilikuwa lazima wangeangalia moyo vile uko na viungo vingine vya mwili, vital organs zingine ziko vipi kabla hajaenda pale kufanyia ule upasuaji. Kwa hivyo hela zahitajika, na nauliza Wakenya wote, watu wale ambao Wakenya ambao
Shukran sana. Zahitajika.
Wajitokeze tu.
tumekuwa tukiwatumbuiza miaka mingi, this is now your time, come let's support one of our own.
Yes, yes, yes. Mungu akuguse.
At least kidogo kidogo.
Chochote ile.
Ni kweli Makokha, kama vile Makokha anasema chochote, hakuna shilingi
Yes. Chochote kile. Yes.
Naam.
nzuri na mbaya, ile utapata ile ambayo Mungu atakuguza na uweze kutuma katika.
Yes.
Ondiek, nitakukata kauli tena.